Anakuita. Ukiangalia Mathayo 11, Mathayo 11 mstari wake ni wa 28. Njooni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu Kristo katika Mathayo 11:28 anakuambia njoo, njoo, njoo kwangu wewe ulielemewa na mizigo ya dhambi, mizigo ya usherati, mizigo ya ulevi, mizigo ya chuki, mizigo ya kuangalia pornografia, mizigo ya kiburi, mizigo ya matusi, mizigo ya kulala na bibi za wenyewe, mizigo ya kulala na bwana za wenyewe.
Wacha pombe.
Hiyo ni mizigo.
Wacha pombe.
Yesu anakuambia umpe hiyo mizigo.
Wacha bangi.
Hiyo mizigo inakusumbua, Yesu anasema umpe. Unasumbuka na mzigo wa punyeto, masturbation, unasumbuka na hiyo, Yesu anakuambia umletee, na kumletea lazima utubu. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kumpa Yesu mzigo lazima utubu. Mzigo wako wa dhambi uliorithi kwa Adamu uende kwake. Dhambi tuliorithi iende kwake. Yesu anasema tubu, geuka kwa njia mbaya, halafu mwamini. Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana mwana Yesu anamjia. Yohana akasema, tazama, tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu alibeba dhambi zako na zangu, akaenda msalabani, msalabani. Baada ya Yesu kubeba dhambi, baada ya Yesu Kristo kuibeba dhambi yako na yangu tuliorithi, tulizozitenda maovu, Yesu alienda msalabani kuziosha na damu yake mwenyewe. Mathayo 26:28, Mathayo 26:28. Hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu, anakuambia geuka kwa njia mbaya, mizigo ya dhambi, mizigo ya maovu. Yesu anakuambia kiri mbele za Bwana, tubu, tubu, amini damu yake uoshwe kwa huru. Amini damu yake, baada ya toba uwekwe huru, mbali na dhambi. Haleluya!